Mambo vipi mtazamaji BINA TV popote pale ambapo unatufuatilia. Mimi ni Jackson Jambele, Bizman inakuwa imekaa safi kabisa. E bana, hii hapa inaitwa E-Trending, sehemu moja tu ambapo tunakuletea zile story ambazo zina trend up kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na ma celebrity wako, zile mbanga, lakini pia lifestyle yao, kitu ambacho anakiendesha kupitia mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwamba kulikuwa na kipindi ama upepo mbaya hivi uliweza kupita kati ya msanii Diamond Platnumz lakini pia Marioo Toto Badi na kupelekea mashabiki kuunganisha doti na kusema kwamba inaonekana kama wawili hawa bwana hawako freshi kabisa. Na hii inakuja kipindi ambacho Diamond Platnumz alidai kwamba Marioo aliweza kumfuata kwa lengo la kutaka kumsaini kupitia lebo yake ya WCB Wasafi, lakini kupitia uwanja wa comment Marioo kwa namna moja ama nyingine alionekana kama kumkataa Diamond Platnumz na kudai kwamba hakuwahi kumfuata kutaka kusainiwa kupitia lebo ya WCB Wasafi. Design kama mkubwa kateleza kidogo kwa kile ambacho aliweza kukiongea kupitia interview na kupelekea maneno kuwa mengi zaidi kudai kwamba inawezekana yale majibu ambayo Marioo aliweza kuyatoa kwa mashabiki kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa namna moja ama nyingine ameweza kumfikia Diamond Platnumz na kuamua kuvunga kwa kuona kwamba design kama dogo ameleta dharau, lakini pia kama dogo anaongea kitu kiko opposite ama kumpinga msanii Diamond Platnumz. Sasa inakuja baada ya The Kid You Know album ya Marioo kuweza kutambulishwa rasmi Mlimani City, lakini msanii Diamond Platnumz zote tunafahamu kwamba aliweza kualikwa ila hakuweza kutokea kupitia uzinduzi wa album ya The Kid You Know ya kwake Marioo. Lakini kama hiyo haitoshi, track list ya ngoma ambazo zinapatikana kupitia The Kid You Know ziliweza kutoka, lakini jina la Diamond Platnumz alikuonekana kupitia wale ambao wameweza kushirikishwa kupitia album ya Marioo. So watu wakarudi nyuma na kudai kwamba mbona Marioo ulionekana ukiwa studio na Diamond Platnumz, lakini pia ulitusanua kwamba kuna kitu kinapikwa kati yako na Diamond Platnumz. Kuna hata akadai kwamba inawezekana yale maneno ambayo Marioo aliweza kuyaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa zile comment kwa mashabiki yameweza kumfikia Diamond Platnumz na Diamond Platnumz akaamua kumweka pembeni, yani kumweka left na kufanya mbanga zake bila kumhusisha Marioo. Inawezekana hivyo, lakini pia tunafahamu kwa Baba Levo aliweza kutusanua kwamba ile collaboration kati ya Diamond Platnumz design kama ameisusia, lakini pia hataki kabisa kuwa tayari kuhakikisha anatoa support yoyote kwa msanii Marioo. E bana, maneno yalikuwa mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Finally manager Marioo Aba Process amekuja kunyoosha maelezo na kuongelea kuhusiana na hatima ya Marioo na Diamond Platnumz baada ya Baba Levo kudai kuwa collaboration ya Diamond Platnumz na Marioo imekufa kwa sababu msanii Diamond Platnumz hayupo tayari tena. Aba amesema kufurahishwa na maneno ya Baba Levo na kueleza kilichofanya collaboration hiyo kutotoka kwenye album ya Marioo The Kid You Know na kunyoosha maelezo kwa kudai kwamba msanii Diamond Platnumz ndo aliweza kuwacheki bwana tusitoe huu mwaka 2022, lakini hii ngoma itaitoa mwaka 2023. Tunafahamu kwamba The Kid You Know album iliweza kutoka mwaka 2022. Sasa Diamond Platnumz bwana akaambia bwana hii ngoma tuweze kuitoa mwaka 2023. E bwana, lipi la kuchangia kupitia BINA TV? Drop your comment zenu, nitakuja kusoma zile ambazo umeweza kutuandikia. Mimi ni Jackson Jambele, Bizman na kuweka safi kabisa.